Hamna kitu. Hamna kitu.
Ubaya uko wapi hapo? Si unafiki huo? Tusiwe wanafiki, tuwe clear. Amefanya kitu cha maana, nimependa.
Tayari huyo mtu ameshapita na tumeshamuona. Au sio? Tunatarajia kuona vitu vingine, wasanii wako kibao. Kwa hiyo tunatarajia kuona ubunifu mwingine. Unakaaje kwenye ngoma kama zile?
Kelele tu, kelele tu, asina mpango wote.
Alafu wewe umetumwa na Chibaba.
Kubali, kataa. Mr. Kitolondo, genius wa Bongo Flava.
Hey hey, binti Nyange, Dayna Nyange hapa, unaangalia PTV Tanzania. Enjoy.
Rahim Kibega atoe maoni yake, ameonaje video ya Diamond Platnumz na Koffi. Twenzetu hapo tukapige mastori kidogo na Rahim Kibega, au sio? Twenzetu hapo.
Chibu alishafanya ngoma na Koffi, si ndio? Na ilienda vizuri. Koffi ni msanii mkubwa. Mr. Kitolondo pia ni msanii mkubwa. Kwa kitu ambacho nakiona kwangu ni kwamba labda utamu wa kazi ya kwanza ulikuwa hujafikia sehemu ya watu kukinai. Kwa hiyo wao unaona kama wameona kwamba kuna umuhimu wa kufanya tena ngoma nyingine, aidha Mr. Kitolondo au mwenyewe Koffi Olomide, na ndio maana wakarudia, kwa sababu kurudia collab si kitu kibaya. Kwani wewe mke ukimpa talaka, si kuna utaratibu wa kuonekana kama unataka kumrudia, unaufanya, unamrudia. Kwa nini unamrudia? Ina maana umeshafanya tathmini ulikoenda, umeona kabisa kwamba yule ana mapungufu, lakini ya yule ana nafuu kuliko hapa nilipo, kwa sababu hamna palipokamilika, si ndio? Kwa hiyo swala la yeye kufanya kolabo mara ya kwanza na sasa kufanya kolabo mara ya pili, mimi niko naye sawa kwa mtazamo wake. Yaani labda ngoma ingekuwa mbaya ningesema ah, brother bora tu asingefanya, lakini ngoma iko okay na inaenda fresh kawaida tu. Hata akija kufanya nyingine ya tatu kwa msanii kama Koffi Olomide, mi baridi tu. Kwani Koffi ana albamu ngapi? Ana albamu kibao, ana nyimbo kibao, ni msanii mkubwa zaidi. Chibu ana albamu kibao, ana nyimbo kibao na ni msanii mkubwa zaidi. Kwa hiyo kawaida tu, wapo kikazi tu. Mi sioni hilo. Anayeongea hivyo ni kawaida, yeye mtazamo wake alichokiona ni sahihi, sawa.
Kwamba hamna kigeni pale.
Ya, alichokiona yeye ni sahihi, hapa hamna sawa, lakini kwa mimi okay, haina shida hata chembe yani. Na atakayeongea hivyo aniletee mimi yeye utaratibu wake, kwa nini ameona swala la Mr. Kitolondo kufanya ngoma na Koffi kwa mara ya pili ni baya, aniambie mimi ubaya wake uko wapi, afu mimi nitazungumza na yeye. Lakini hamna ubaya, huwezi kumpangia msanii kufanya collab na msanii ambaye anamuhitaji yeye, iwe mara 6, 7, 8, mnarudia wanawake, mnashindwa kumshangae collab ya ngoma. Ah, mimi hainiingia akilini. Hao ndo mashabiki maandazi ya wachawi hao. Mimi siongeagi kichawi. Mimi Mr. Msasa, yani mimi napiga msasa, ndo desturi yangu yani.
Unanyoosha.
Yani mimi nanyoka humo humo. Penye uzuri napita, penye ubaya napita.
Ngoma mbaya hiyo.
Napita. Ngoma nzuri napita. Mimi sio chawa, anazungumza kitu ambacho kiko wazi. Wewe Mr. Kitolondo afanye collab na Koffi, ngoma ya kwanza imeenda duniani. Imekaa mwaka mmoja miwili, kama amejisikia kufanya ngoma nyingine, kwa nini asifanye?
Diamond alisema kwamba huu mwaka ni wa international collab.
Kwani huyu alofanya naye collab sio international artist?
Ameleta msanii yule yule ambaye alishawahi kufanya naye kazi.
International inawezekana pia ameangalia level ya Koffi Olomide hajamuona.
International msanii yule yule.
Ndio maana nikakwambia labda ameangalia level ya kufika pale ya msanii ambaye anawezana naye yeye kuendana naye kimazingira na Koffi, ameona kwamba huyu ni mkubwa zaidi, au ameona hii nyimbo ambayo nataka nifanye naye collab, huyu ni nyimbo ambayo atafiti. Kwa hiyo haiwezekani mimi nyimbo ya kuimba na Khadija Kopa nijilazimishe kufanya na Chidi Benz eti kisa sijafanya naye Chidi Benz. Wewe na kuingia akilini. Nyimbo ya Khadija Kopa nitafanya collab na Khadija Kopa. Nikitengeneza ngoma anaenda Chidi Benz nitamweka Benzino. Nikitengeneza ngoma anaenda Bwana Misosi nitamweka Bwana Misosi. Nikiwa na idea ya mapiano nitamtafuta wa mapiano. Kuna tatizo hapo? Ameona hii ngoma anahitajika Papa. Amemvuta Papa, inakuwaje? Kuna ngoma nyingine njoo isikilize. Papa ni mwanamuziki mkubwa, ni mwanamuziki msomi. Ana madigirii, anapozungumza madigirii amezidi moja. Sio mbulula, sio mbugila. Anajielewa, amesikiliza ngoma akaambia mdogo wangu safi, tunakaa. Wamekaa wamefanya ngoma imeenda duniani. Waambie hao mashabiki maandazi kabla hawajawaambia nyinyi waje waongee na mimi Kibega. Ndo waje na nyinyi kuongea na nyinyi watu wa mitandao mloenda shule, mlopewa vibali na serikali kwa ajili ya kufanya hizo kazi. So anawapigieni kelele tu, kelele tu, asina mpango wote. Mr. Kitolondo kaona nafanya ngoma na fulani, ngoma imenyanyuka, maisha yanaendelea. Ukifuatilia kuongea binadamu hakuna asiyoongea.
Wazee wa kukosoa.
Yaani kuongea kupo kama ninavyoongea mimi. Huyo mwingine unamwona anapiga kelele mtaani, Kibega anaongea sana, yeye mwenyewe hayuko kimya. Hilo hilo aloliongea na ameongea. Kwa hiyo kuongea ni kawaida yetu.
Ila twendeni straight penye usafi tusifie, penye ubaya tukosoe ili parekebishike. Ndo maisha.
Kwamba
hata anko wangu yuko hapo anko, kuna ubaya Mr. Kitolondo kurudia ngoma na Koffi Olomide? Ubaya uko wapi hapo? Si unafiki huo? Tusiwe wanafiki, tuwe clear. Amefanya kitu cha maana, nimependa. Yes. Nimependa.
Nasema Diamond ubunifu umeisha. Diamond hawezi kufanya kazi ikaenda viral bila kolabo.
Kwani hicho kitendo cha kumtafuta yeye tena kufanya naye ngoma si ubunifu? Amebuni nyimbo, amepata idea kabisa kwamba hii nyimbo atafiti fulani. Anamchukua, anamweka.
Ni kweli kwamba Koffi ndo support ya Diamond kwenye muziki?
Kwani Koffi ndo alomtoa Diamond? Koffi ndo alomtoa Mr. Kitolondo? Koffi sikaja kamkuta Mr. Kitolondo star. Mpaka wanafanya ngoma tayari Mr. Kitolondo star. Koffi amemtoa yeye, amemsaidia kitu gani? Yuko huko Ufaransa, si yuko ngomani wapi, anafanya maisha yake, anaendelea. Amemhitaji kikazi, amefanya kazi. Hakuna kitu kama hicho.
Kwamba hii ngoma bila Koffi humu ndani ngoma isingeenda viral hii.
Miaka buku, miaka buku nakwambia hilo alipo. Kilichofanyika yeye ameangalia hii nyimbo anafiti nani, kwa sababu hata kama angemtaka Awilo Longomba angempata, hata kama angemtaka sijui Lil Wayne angemtafuta kwa gharama zake angempata, lakini ameona kwamba hii nyimbo anayefiti fulani, ndio maana amemchukua. Amefanya naye kwenye ngoma na mwenyewe amelizika collab. Hata kama ukilipa hela, kuna mawili, msanii akubali ngoma au aikatae. Kwa hiyo hata kama umelipa hela, kama msanii ngoma ikiwa mbaya hawezi kufanya msanii mkubwa wa kimataifa kama yule Koffi. Ina maana anajua anashusha brand yangu. Au kama ngoma kali anafanya tena hata bure anafanya msanii. Mimi nimefanya collab na Chidi Benz bure, nimefanya collab na Msaga Sumu bure, nimefanya collab na Stamina bure. Kuna watu wanatoa hela na wanadunda, ila anaangalia hii ngoma ambaye huyu mtu anataka kunipa, mbona kama inanipandisha, mbona kama ina hadhi. Akanjogoo anatupa kule, everything is alright, no problem, everything safi kabisa. Yes.
Mapokezi ya ngoma ya kwanza ama kolabo ya kwanza ya Diamond na Koffi ambayo inaitwa Wa ni ngoma ambayo ilienda viral kweli kweli. Nadhani mpaka sasa hivi miaka miwili imepita, ngoma ya Wa ina views milioni 100, milioni 141. Unadhani mapokeo ya hii kolabo ya pili yanaweza yakawa ni makubwa kama ile ya mwanzo?
Inategemeana na wakati, kwa sababu kuna vitu viwili vipo hapo. Kuna upya na uzamani. Upya ninaozungumzia, kolabo ya kwanza ilikuwa ina upya baina ya msanii na msanii na style ya ngoma ilikuwa upya. Kwa hiyo ina mapokezi aina tofauti. Watu wanapokea kazi mpya, wanapokea muunganiko wa wasanii wapya, wanapokea pia nyakati mpya. Na hii ngoma ya sasa hivi haina upya, ina uzamani. Uzamani wake namaanisha msanii, kwa maana uzamani kwamba msanii uzamani wake ameshafanya kolabo na huyo aloshiriki na aloshirikishwa, sawa. Kuna mazingira hayo. Ila pili tena, tatu tena, nataka nirudi upande wako. Inabidi uelewe kwamba hawa wasanii walioshirikishana ni wasanii wa aina tofauti. Mmoja wa Bongo Flava, mmoja anafanya bolingo. Sisi tunaelewana? Hao waimbaji wanaimba miziki tofauti. Papa anaimba bolingo, Mr. Kitolondo anaimba Bongo Flava. Kwa hiyo mapokezi yatabaki kuwa vile vile, kwa sababu kuna watu wa design mbili hapo, au mashabiki wa design mbili. Kuna mashabiki wa Bolingo Time watashare upande wa Bolingo Time. Kuna mashabiki wa Bongo Flava watashare upande wa Bongo Flava, na kuna mashabiki wa Mr. Kitolondo kama wao. Yani wao Mr. Kitolondo aimbe kizuri, aimbe kibaya, au ni mashabiki tu watashare. Kwa hiyo swala la kwenda viral liko vile vile. Liko vile vile, halina shida.
Kwamba mapokezi ya Koffi kwenye hii ngoma ya pili ya Diamond ya Achii, kwamba watu walishamuona Koffi kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo yani hakutakuwa na nguvu ya kuangalia hii ngoma kwa sababu Koffi walishamuona kwenye ngoma ya kwanza.
Kwani wao wanataka kumwangalia Koffi, wanataka kuangalia ngoma? Wanataka kuangalia ngoma, hawamtaki kumwangalia Koffi. Kwani Koffi wewe umjui? Si zimejaa tu video kibao, ungekuwa unamwangalia Koffi nyimbo kibao tu zipo. Ukimtaka Koffi unamwangalia hata kwenye ngoma zingine. Tuachane na hizo, tumtake Koffi tunamwangalia hata huko huko kwenye wa. Ina maana huko hatuji kumwangalia Koffi wala Mondi, tunakuja kuangalia kilichofanyika.
Labda Diamond ameisha kwenye muziki, hajaisha?
Hajaisha, yupo, na ndio maana unamsikia.
Kwamba Diamond kwisha habari huyo.
Hajaisha Mr. Kitolondo, na nakupinga kila siku ukiniambia Mr. Kitolondo ameisha kwenye sanaa. Miaka yote nafanya interview na wewe nakupinga hilo swala. Yeye hajaisha, yupo. Kinachofanyika ni upya na uzamani. Hata mapenzi yakiwa mapya yanashamili sana, yanaenda vizuri. Yakiwa ya zamani tu mnaanza kuona misukosuko, Waswahili wanasema yanakuja mazoea. Sasa hayo mazoea inabidi ujue namna ya kuishi nayo. Ukitaka kuamini mazoea mabaya, muache aende akakae kwao wiki moja. Kwa hiyo mazoea inabidi tuishi nayo kwa namna moja ama nyingine vizuri, ili tujue kwamba mazoea ni kitu gani, kwa sababu ni upepo. Yaani ukiasikiliza mazoea utafeli miaka 100.
Kwa hiyo nafasi ya Diamond haijachukuliwa na mwanamuziki yoyote.
Narudia tena leo, juzi kati tumefanya interview nikakwambia nafasi ya Mr. Kitolondo hakuna aloichukua na hakuna wa kuichukua na hakuna wa kuiziba. Ameizibua mwenyewe Mr. Kitolondo na ataiziba mwenyewe Mr. Kitolondo wakati wake utakapofikia. Simwombei mabaya, labda Mungu atakapomchukua, labda atakapoona mwenyewe kwamba sasa hivi sijisikii kuimba, lakini bado atabaki kuwa Mr. Kitolondo, Genius wa Bongo Flava.
Genius.
Hiyo AKA nyingine nimemwongezea.
Genius.
Genius wa Bongo Flava.
Kwa hiyo Genius wa Bongo Flava ni Diamond.
Ni platinum. Mambo mengi yamefanyika bwana, haina kificho.
Konde Boy.
Yaani tusiongee unafiki.
Kwanza Konde Boy.
Amefanya nini sasa? Makonde amefanya nini? Anaimba tu.
Mzee wa Call Me Konde Boy number 1.
Kipi? Kuna yaani tufanye tu twende pembeni tuangalie amewasaidia wangapi unaowajua wewe Konde Boy? Nani? Amemsaidia nani? Amefanya nini? Ameongeza kitu gani? Sawa, hiyo radio TV tu ya 3,000 nazungumzia WCB. Umeona ilivyoamsha. Imewatoa wasanii wangapi? Inafanya nini mpaka sasa hivi? Inatengeneza amani, upendo na inakuza sanaa. Tayari ameshakuwa chachu. Tuzungumze, tusiwe wanafiki, tuweni wa kweli. Tuweni wa kweli, unafiki sio. Amechangia vitu vingi Mr. Kitolondo. Ndio maana leo nimempa AKA mpya, Genius wa Bongo Flava. Kubali, kataa. Mr. Kitolondo, Genius wa Bongo Flava.
Hii video ya Diamond na Koffi Olomide labda inaweza kufikisha views milioni 200 300.
Siwezi kuzungumzia kitu ambacho hakijafikia muda wake, nitakuwa naidanganya jamii. Siwezi kabisa kuzungumzia hicho kitu. Yes, muda wake bado haujafikia. Hata kama nikisema nijitabirie mimi, inawezekana hiyo nyimbo mimi ndo naiona nzuri ama naisikia kwamba ina utamu, alafu wenzangu wakaiona ya kawaida. Kwa hiyo wakiona ya kawaida hawawezi.
Bwana, comment hapo chini, comment hapo chini ni muhimu sana. Tupo na Raheem Kibega amezungumza mambo mengi sana kuhusu video hii mpya ya mwanamuziki Diamond Platnumz, amemshirikisha Koffi Olomide mle ndani. Unafahamu kabisa kwamba hii ni kolabo ya mara ya pili kati ya Diamond na Koffi. Sasa nikaona Raheem Kibega hapa azungumze kidogo kwa mtazamo wake, ameonaje video hiyo mpya ya Diamond Platnumz, Asake wa Tandale huyo na Koffi, ngoma inaitwa Achii. Ni ngoma ambayo inaonekana inaenda viral kweli kweli. Kwa hiyo comment hapo chini ni muhimu sana. Unazungumziaje maoni ya Raheem Kibega?
Hey, Binti Nyange, Dayna Nyange hapa, unaangalia PTV Tanzania. Enjoy.